Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Zikiwa zimesalia siku kadhaa kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam, mchezo ambao unawakutanisha Simba na Yanga. Moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa ikisambaa ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi kuwatimua kambini Saido Ntibazonkiza pamoja na Dickson Ambundo kambini mjini Shinyanga. Habari ambazo ziliweza kuzungumzwa kuhusu kutimuliwa kwao, na sababu kubwa ambayo iliweza kutajwa ni kwamba walitoroka kambini na kwenda mtaani kinyume na utaratibu. Kila mmoja akawa anazungumza yake kwa hicho ambacho kiliweza kutokea. Sasa Saido ameweza kuzungumza, lakini pia Ambundo pia naye ameweza kuzungumza. Kwanza tuanze na kile ambacho amekisema Ambundo. Ni mnukuu James Tupatupa ambaye ameweza kuitoa taarifa hii, anasema kwamba Ambundo amesema haya yafuatayo: Niliomba ruhusa kwa mlinzi, niliagiza gari yangu na ikaja mpaka kambini. Sikumwona kiongozi, hivyo nikamwomba mlinzi ruhusa, nikatoka kuchukua gari na kila mtu aliona wakati naendesha. Sema mlinzi ndio kazingua, kafikisha taarifa sio za kweli. Hayo ni maneno ya Ambundo, lakini Ntibazonkiza yeye kupitia Instagram story akaweza kuandika haya yafuatayo: Uongo utembea kwa kasi na ukweli uchelewa kufika. Kamwe sitoruhusu mtu yoyote kulichafua jina langu. Baada ya mechi nitaongea inshallah. Mimi najua sana umuhimu wa mechi ya Jumamosi na kwa nguvu za Allah tutapata ushindi. Naipenda sana Yanga, daima mbele nyuma mwiko. Daima mbele nyuma mwiko. Yanga tamu. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuyaposti Ntibazonkiza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kubwa, akizungumzia habari ambayo imeweza kusambaa kuhusiana na klabu ya Yanga kuweza kuwasimamisha. Lakini ukiachilia mbali hayo, kocha Nabi amewasisitiza wachezaji wake kuachana na taarifa za wapinzani wao na kwamba wanatakiwa kuangalia maandalizi yao kuelekea mchezo huo wa nusu fainali. Kocha huyo ameongeza kufurahia kuwa na wachezaji wake muhimu kuelekea mchezo huo baada ya kukwepa mtego wa kuwakosa kutokana na kuwa na kadi nyingi. Naweza kutuambia baada ya kusikia kauli hizo za Ntibazonkiza lakini pia na Ambundo, maoni yako ni yapi juu ya hicho? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.